Mganga, sasa ndo dawa gani hii? Dawa gani hii ya kukaa uchi mganga lakini? Mganga, mimi sielewi lakini jamani. Ndo nini hiki jamani?
Naomba tulie, naomba jitulize. Ukileta jeuri nitakuachia matatizo yako. Hizi dawa nazotaka kukupa ni dawa za moja kwa moja. Hizi dawa zina mbinu nyingi jinsi ya kumpa mgonjwa. Hii dawa inabidi ikae kwenye mwili wako, na ikae maeneo ambayo mtu mwingine aweza akaiona wala akagundua. Ni dawa kali sana, ni dawa yenye bahati, dawa yenye mvuto, dawa yenye kila sifa. Matajiri wote unajua wametumia dawa hii. Naomba utulie.
Naomba unihakikishie kuwa nitakuwa salama. Mi nataka mambo yangu kwa kweli yawe vizuri. Nataka mambo yangu yanyoke. Lakini sitaki dawa za ubabaishaji babaishaji. Nataka dawa nikitoka hapa zinisaidie. Usalama wangu kwanza lakini. Usalama wangu ni kitu muhimu sana kwanza. Lakini pia nataka na mambo yangu yaende vizuri. Lakini si yatakuwa vizuri, eti si eti itakuwa vizuri eti mganga. La mganga.
Binti, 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 tulia. Binti, nikwambie kwamba mimi ndiye daktari, mimi ndio mtaalamu. Usinifundishe namna ya kutibu, usimfundishe daktari namna ya uchomaji sindano, usimfundishe daktari maelekezo ya dawa. Nakuomba ukae kwa kutulia, kaa kwa kutulia, funga kopo lako. Ukiendelea kuongea ongea dawa itaharibika. Naomba utulie na ufumbe macho yako. Fumba macho, fumba macho na utulie. Chochote kitakachofanyika usiulize wala usihoji chochote.
Mi naona hapa kidogo pako vizuri na site iko vizuri. Kwanza ni barabarani, yaani pako eneo la uwazi. Hapa kiukweli kazi utafanya. Unajua biashara ukitaka ijue inaenda vizuri, siku ya kwanza tu utaelewa. Hebu fikiria, umekuja kwa muda mfupi tu, lakini wameshakuja watu saba. Watu saba kuja kuulizia. Katika watu saba wamenunua watatu, wanne hawajanunua. Huo ni uwiano mzuri, ni uwiano mzuri sana rafiki yangu Queen. Hapa mambo yataenda vizuri. Unajua biashara inahitaji sehemu yenye uwazi na sehemu yenye watu wengi. Sasa hii site ina watu wengi sana wanaopita. Hii utafanya kazi vizuri sana mwanangu.
Yaani mi binafsi nimepapenda sana. Kwanza ni eneo lenye uwazi, ni kweli kabisa eneo lenye uwazi linasaidia kufanya biashara vizuri. Hafu watu ni wengi. Na watu wa huku nimewaelewa sana sana. Ni watu waelewa tofauti na ile eneo la mwanzo. Yaani watu wa kule wanachekela, kwanza wanapenda kukopa, lakini wa huku kweli mkusanyiko wa watu wengi. Huwa kuna mambo mazuri. Yaani wa huku, dada bei gani hapo? Kisha mtajia tu, nifungie tafadhali. Dada shingapi hapo? Yaani hakwambii hata umpunguzie bei jamani, hadi raha. Yaani bei ya kwanza unaoitamka, unaweza ukatamka bei, unategemea atasema hapa nikimpunguzia hata 1000, 2000 safi. Lakini hawasemi. Kiukweli hapa shogangu tutafanya kazi. Yaani hapa kazi itakuwa vizuri sana.
Yaani hapa shogangu, hatuwezi tukachezea fursa. Tutahakikisha biashara hii ikue na ifike mbali. Hii biashara imetusaidia sana shogangu, kupunguza mawazo, kuwasahau watu. Unajua saa hizi namshukuru sana Mungu, yaani uwepo wako wewe Umenisaidia. Nilikuwa na mawazo. Yaani nilikuwa kila dakika namwaza mzee Raban. Yaani nilikuwa nawaza vitu vingi sana. Nilikuwa nataka hadi nimkufuru Mungu kiukweli. Yaani nilianza kuona maisha yangu hayana umuhimu wowote ule. Lakini kweli kazi zinasaidia sana, kazi zinasaidia. Kazi zinaondoa stress. Kwa sababu mtu unakuwa busy. Lakini wanawashangaa watu wanasema eti akanywe pombe apunguze stress au akadange. Hawa wanakuwa hawana mawazo sahihi. Inabidi mtu ufanye kazi. Ukiwa unafanya kazi, maana yake utakuwa busy, unamsahau.
Kwa hiyo sasa ulikuwa unataka mimi nifanye nini sasa? Au ulikuwa unataka nikusaidieje? Niambie tu, wala hata usiogope, maana nimekushauri mambo mengi sana, lakini ona kama moyo wako uko tayari kushauriwa. Tafadhali naomba tu niambie kwamba hitaji lako wewe ni nini sasa, au ungependa mimi mchango wangu kwako uwe ni upi? Shemeji yangu, nakuomba tu ongee, ongea, uwe huru, wala usipate wasiwasi. Unaponiambia mimi, unakuwa umepata nafasi ya kuweza kupata msaada, lakini nikuhakikishie tu kwamba nakujali sana kama navyomjali ndugu yangu, maana wewe ni familia yangu, sina familia nyingine. Haya, niambie, ulikuwa unahitaji kitu gani sasa?
Kiukweli mimi nataka tu mwambie tu ukweli. Mwambie tu ukweli, mi nampenda sana. Alafu mi nataka anioe. Yaani shemeji, mi nataka kwa kweli unisaidie hapo. Umwambie tu mi nataka anioe. Mimi nimempenda hivyo hivyo shemeji yangu. Mimi nitamvumilia yote hayo ulioniambia. Yaani nampenda, nampenda shemeji. Yaani shemeji, ungejua shemeji. Nipo tayari hata kufa asiponioa shemeji. Nampenda sana jamani. Mwambie, mwambie, mwambie nimempenda mimi. Kwa vyovyote vile tutaishi. Nitamvumilia madhaifu yake yote. Yaani mimi haijalishi yeye ni mtu gani. Shemeji yule ndo kila kitu kwangu, nikwambie tu ukweli, japo nilikuwa naogopa kukuambia. Shemeji, na mimi nataka niwe na muji.
Du, ama kweli upele umepata mkunaji. Haya sawa, haina shida, nitafikisha ujumbe. Message sent.
Naye mbona umesimama hapa? Kuna nini sasa? Au unasinzia eh? Unasinzia?
Kazola, Kazola.
Kazola eh?
Ah, hapana madam. Nilikuwa natafuta kale kaboksi. Kaboksi kale kakuzolea uchafu madam. Kakuzolea. Madam, nilikuwa natafuta kaboksi kakuzolea. Hebu toka hapa, nenda ukafanye usafi. Fanya haraka, nasema toka hapa haraka.
Bila shaka wewe ndiye mume wa Ana, Anastasia anamaanisha. Naam dokta, ndio mimi, ni mimi hapa. Ni vyema basi, unaweza ukaketi kwenye kiti tafadhali. Naomba uketi mheshimiwa, tuzungumze. Nina mengi ya kuzungumza nawe kuhusu afya ya mke wako. Kama unavyojua, ni jambo la dharura limejitokeza. Kwa hiyo kutakuwa kuna sababu nyingi zilizosababisha hali hiyo kujitokeza. Tafadhali naomba uketi.
Mlinzi, tafadhali, nakuomba uweze kunieleza afya ya binti yangu. Unajua ulikuwa na haraka sana. Nimekuita lakini haukunisikia. Hata mimi nikajua umebaha kwa sababu ya hali ya mwanangu. Niambie sasa binti yangu anaendeleaje? Tafadhali, naomba usinifiche. Yule ni binti yangu, namtegemea yeye tu. Yaani yule ni kila kitu kwangu. Niambie tu binti yangu kwanza yuko wapi? Anaendeleaje lakini jamani? Anaendeleaje katoto kangu jamani? We mlinzi, usiniangalie, hebu niambie basi. Mbona naongea yote haya hunijibu? Wewe unanijibu ninavyokuuliza hapo hapo. Unajua binti yangu ni muhimu sana. Nakuuliza wewe, hali ya mwanangu ni kila kitu. Anaendeleaje lakini binti yangu ana? Umemweka wapi? Eh? Wewe sina kuuliza, ameanza kuongea lakini, eh?
Mama, ondoa shaka, ondoa shaka mama. Binti yako anaendelea vizuri, lakini pia nilitoka kidogo, nilikuwa nimemfuata bosi. Nilimfuata mume wake kwa ajili ya kumpa taarifa kwa sababu simu zake zilikuwa hazipatikani zote. Ikanilazimu tena niwashe gari nikimbie niende kumtafuta, lakini mpaka sasa yuko kwenye chumba cha daktari anapokea maelekezo vipi kuhusu afya ya Madam Ana. Lakini pia nikwambie tu mama, ondoa wasiwasi, kila kitu kiko sawa. Sidhani kama kuna jambo baya linaloendelea. Anaendelea vizuri sana na daktari atatupa matokeo hivi karibuni. Lakini pia kwa kuwa bosi ameenda kuchukua matokeo, tutarajie habari njema. Na kwamba mama, tutarajie habari njema. Sio vizuri kukaa na wasiwasi kiasi hicho mama. Ni hivyo tu mama.
Jamani. Na iwe hivyo. Na iwe hivyo kwa kweli. Mungu ni mwema jamani. Hatimaye Mungu ameamua kujibu maombi yangu. Jamani, kabinti kangu. Mungu jamani akasaidia kapone kabisa. Jamani, nimefurahi kusikia hivyo kwa kweli. Binti yangu Ana, we kijana unasikia? Binti yangu Ana ni kila kitu kwangu yule. Nampenda sana. Yaani sitaki azulike. Jamani, nakushukuru wewe uliyemwaisha binti yangu. Yaani we kijana wewe, wewe ni mwelewa sana na una karoho kazuri. Jamani, asante eti. Asante sana. Mungu amsaidie tu binti yangu arudi nyumbani salama.
Ni kweli mama, Mwenyezi Mungu ndo kila kitu kwetu. Basi mama, tafadhali nenda tu kakae pale kwenye siti za wale wanaosubiria wagonjwa, kapumzike tu pale, utachoka bure. Kila kitu kitakuwa sawa. Nipo mimi, lakini bosi pia atakuja hapa muda sio mrefu. Tafadhali mama, nenda ukapumzike. Oh, kwanza awali ya yote nahitaji nikuulize maswali machache, lakini utanisamehe kama utahisi navuka mipaka ya kazi yangu, lakini hapana. Napaswa nikuulize vitu viwili ama vitatu kwa kina zaidi na unijibu kulingana na tatizo la mgonjwa. Vipi, kuna migogoro yote ile inaendelea kwenye ndoa yenu, au kuna tatizo gani mpaka sasa lililopo hadi inafikia hatua mtu anapata presha yenye kiwango cha juu kiasi hicho? Maana sio kawaida kwa binti mdogo kama yule kupata presha ya kasi kiasi hicho. Presha yake na mapigo yake ya moyo yalikuwa juu sana. Naomba basi walau nijue, labda kuna tatizo kati yenu au mna mgogoro wowote ule. Samahani, lakini mi sio mwanandoa au sio mtu wa mambo ya ndoa, lakini nahitaji kujua ili niweze kukusaidia. Ni hicho tu bosi. Kikweli daktari, nisingependa ona tunaanza kuulizana masuala ya ndoa hapa. Hapa ni mahali penye tumekuja kupata huduma, na hasa mimi nimepata habari za kushtukiza kwamba mke wangu ako hali mbaya. Nisingependa basi, nisingependezwa na jambo la kusema kwamba tuzungumzie mambo ya ndoa yangu hapa. Ni vyema ungeniambia kwamba mke wangu anaendeleaje, ana hali gani, anahitaji nini, na kama unaweza ona kwamba hiki kituo chako cha afya hakiwezi toa huduma kwa mke wangu, naweza piga simu tukamhamisha, ama naweza kumpeleka Nairobi nikaenda kumtibia kwa huko, lakini sio kuanza kuniuliza mambo ya ndoa. Sitaki kusikia ujinga hizo. Naomba uniambie kile kinaendelea hapa. Sitaji kusikia habari za ndoa tena. Tafadhali, naomba uheshimu mipaka ya kazi yako. Usinifanye venye sijui kinachoendelea hapa.